Ambaye ametupa neema na wasaa wa siku ya leo wa kuwa pamoja ili tuweze kuzindua maadhimisho haya ya wiki ya chanjo duniani. Pili, naomba nishukuru pia kwa ajili ya mkoa wa Manyara na niupongeze kwa jitihada kubwa ambazo umezifanya katika kuandaa wiki hii. Kwa kweli imefana, imefana haijafana, imefana haijafana watoto. Tunawapongezeni sana katibu tawala wa mkoa, na tunaomba mfikishie salamu hizi za pongezi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara. Ndugu wananchi, Tanzania inaungana na siku nyingine duniani kuadhimisha wiki ya chanjo inayoanza leo tarehe 24 mwezi Aprili, itadumu mpaka tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu. Madhumuni ya wiki hii ni kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa huduma za chanjo katika kukinga magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ambayo ni kifua kikuu, donda koo, kifaduro, polio, surua, rubela, pepo punda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, kichomi, kuhara na saratani ya kizazi, mlango wa kizazi. Ndugu wananchi, haikubaliki kabisa na serikali ya Jamhuri ya Tanzania haikubali kwa kweli kuona mtu yoyote na mwananchi yoyote anapata magonjwa haya ambayo yanaweza kuzuilika kwa chanjo. Sambamba na chanjo hizi, wizara pia inatoa chanjo ya Uviko 19 ambayo watu wote wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea wanaweza kupata. Aidha, wiki hii pia ni mahususi katika kuhimiza familia na hasa wazazi kupeleka watoto wote wanaostahili katika vituo vinavyotoa huduma za afya vya serikali na binafsi ili kupata chanjo hii. Kauli mbiu kwa mwaka huu, tuwafikie wote kwa chanjo. Tuwafikie wote kwa chanjo. Naomba turudie tena watoto, tuwafikie wote kwa chanjo. Kauli hii inaenda sambamba na ujumbe wa mwaka huu ambao unasema jamii iliyopata chanjo ni jamii yenye afya. Ndugu wananchi, chanjo ni afua muhimu katika kutokomeza magonjwa na kupunguza vifo hususani vya watoto chini ya miaka 5, na hivyo kupunguza gharama kubwa ambazo familia zetu na taifa kwa ujumla ingetumia katika kutibu maradhi yatokanayo na magonjwa ya chanjo. Takwimu zinatuonyesha vifo vya watoto chini ya miaka 5 vimepungua sana kwa zaidi ya 50%, kadhalika na vifo vya watoto chini ya mwaka mmoja. Na hii kwa kweli ni kwa sababu nchi imetoa kipaumbele kikubwa katika chanjo, na hivyo yale magonjwa ambayo yangeweza kuwasumbua watoto na kusababisha vifo au magonjwa kwa umri katika wagonjwa watoto wa miaka hii tumeipa kipaumbele, na hivyo tumepunguza kwa kiasi kikubwa vifo hivi. Kwa hapa nchini mafanikio ya chanjo ni dhahiri. Kwa mfano, tumetokomeza ugonjwa wa ndui, tumetokomeza magonjwa ya donda koo, kifaduro, polio na pepopunda ya watoto wachanga. Aidha, rejea za kitaalamu na za kitaaluma zinathibitisha kuwa chanjo huzuia takribani vifo milioni 2 hadi milioni 3 kwa mwaka kwa maradhi yanayozuiliwa na chanjo duniani kote. Ndugu wananchi, nchi yetu imeendelea kuwa miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri katika utoaji wa chanjo kwa walengwa, licha ya kuwa na changamoto ya uwepo wa mlipuko wa Uviko 19 ambao kwa kiasi kikubwa uliathiri huduma za chanjo hapa nchini kwa miaka miwili iliyopita. Pamoja na mafanikio haya, bado tuna changamoto za watoto ambao hawajapata kukamilisha ratiba za chanjo kulingana na umri wao kwa baadhi ya chanjo na hususani chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua na rubela au tunaita MR, na pia chanjo ya kukinga na saratani ya shingo ya kizazi kwa mabinti wetu ambao wametimiza miaka 14, kuanzia miaka 14. Manyara oye! Mkoa wetu wa Manyara pia una baadhi ya chanjo ambazo ziko chini ya kiwango cha uchanjaji wa 90%, na baadhi ya chanjo hizo zikiwemo chanjo hiyo ya surua na rubela na pia chanjo ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi yani HPV. Mkoa umejipanga kwa siku ya leo, huduma hizi zinatolewa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wote ambao mko hapa ambao hamjapata chanjo hii kuweza kutumia huduma hizi na msiende kuzitafuta mahali ambapo sasa patakuwa mbali. Tumieni fursa hii ya leo na wiki hii nzima kupata chanjo hizi. Napenda nitoe msisitizo kuwa mtu yoyote ambaye hajapata kabisa chanjo, hasa kwa watoto au hawajakamilisha ratiba ya chanjo, ni hatari sana kwa afya, kwa sababu anaweza kuambukizwa magonjwa haya ambayo kwa kweli yanazuilika kirahisi kwa kukamilisha ratiba ya chanjo, na hivyo kuwapelekea kuwa na hatari ya kuambukiza wengine, lakini hata wenyewe kuugua na hata pia kusababisha vifo. Kama tunavyojua, tumekuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua katika sehemu mbalimbali za nchi yetu na baadhi tumepoteza watoto wachache. Kwa hivyo tunapenda tuwakumbushe wazazi, kwa kweli muhakikishe mmewapeleka watoto wetu kupata chanjo, lakini zaidi sana kukamilisha ratiba hizo za chanjo kadiri ya umri unavyoruhusu. Ndugu wananchi, napenda kuwataarifu kuwa serikali yetu imeweka mikakati mingi katika kuhakikisha huduma za afya hususani za chanjo zinaendelea kuboreshwa. Baadhi ya mikakati hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunanunua chanjo na ununuzi huu unafanyika kwa wakati ili kuwa na chanjo za kutosha wakati wote nchini, na pia kuongeza majokofu ya kisasa yenye kuimarisha mnyororo wa baridi ili kuhakikisha kwa chanjo hizi zilizopo nchini na zinatolewa kwa kuwa na ubora unaostahili. Serikali pia inaendelea kutekeleza mikakati ya uhamasishaji wa jamii ili kuhakikisha watoto wote wanafikiwa na chanjo kwa wakati kwa kuzingatia ratiba. Na wiki hii ya chanjo ni sehemu ya mikakati hii ya serikali kuhakikisha tunatoa elimu na tunatoa hamasa kwa wazazi, kwa familia, kwa ndugu, jamaa, ili kuhakikisha watoto wote wamepata chanjo. Inatolewa mtoto akifika miezi 9 na pia kurudia mtoto anapofika mwaka 1.5. Aidha, msichana anapofika umri wa miaka 14 hupata chanjo dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi. Na hii tunapenda tuwakumbushe sana wazazi, wawakumbushe na wapeleke watoto wao wapate chanjo hii ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi. Kwa kweli saratani ya shingo ya kizazi ni tatizo kwa nchi yetu, na hivyo tunawakumbusha pia wazazi kutumia fursa hii kukinga, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Ndugu wananchi, nachukua nafasi hii kuhakikishia kuwa chanjo hizi ni salama na zimethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Chanjo hizi hazina madhara kwa mtumiaji, na kwa kweli kwa hapa naomba nitumie fursa hii kurekebisha Upotoshaji unaotokea katika jamii. Kuna upotoshaji unaosema kwamba watoto wakipata chanjo hizi, hawa watoto wanakosa uwezo wa kuzaa punde wanapofikia umri wa kuzaa. Huu ni upotoshaji. Naomba niseme leo kwamba si sahihi na si kweli. Watoto wakipata chanjo hizi, chanjo hizi ni salama na wataweza kupata watoto kama ambavyo wangeweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jamii, naomba nisihi sana muweze kuwapeleka watoto wenu kuchanja, na chanja hizi kwa kweli hazina athari zozote katika uzazi wa mabinti zetu. Ndugu wananchi, miundombinu ya afya ya sekta ya afya nchini kote. Leo katika hospitali zetu zote za mikoa tuna CT scan. Ni mara ya kwanza toka uhuru wa nchi hii kuwa na CT scan katika hospitali za mikoa. Lakini katika hospitali zote za wilaya pia tuna x-ray, lakini tuna huduma za watoto, huduma za dharura, lakini pia na huduma za watu ambao wanahitaji uangalizi maalum kwa maana ya ICU. Hizo zote ni juhudi za Mheshimiwa wa Rais. Naomba kweli tumpigie makofi kwa juhudi kubwa anayoifanya. Kuwezesha miundombinu hii na kuboresha miundombinu hii itawezesha kusogeza huduma za afya na hususan hizi za chanjo kwa wananchi, na hivyo kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma na wanapata chanjo hii kwa wakati. Naomba nisome tena bango moja la wauguzi, wamesema ujanja ni kuchanja. Ujanja ni? Ujanja ni? Ndugu wananchi, mwisho naendelea kutoa wito kwa jamii kuendelea kupeleka watoto kwenye vituo vya huduma za afya ili kuendelea kupata huduma za chanjo. Mimi na watoto wangu tumekamilisha ratiba ya chanjo. Wewe je? Na hii ni kauli ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa risala yake, anasema mimi na watoto wangu tumekamilisha ratiba ya chanjo. Wewe je? Nawatakia maadhimisho mema na yenye tija ya wiki ya chanjo. Maadhimisho ya wiki ya chanjo ya mwaka 2023 yamezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante, makofi tena kwa mheshimiwa mgeni rasmi kwa uzinduzi wa wiki ya chanjo. Asante sana.